Fursa hiyo ya kihistoria. Ana fursa ya kuwa sio tu kuwa rais wa kwanza wa Tanzania mwanamke, ana fursa ya kuwa rais wa kwanza atakayeipatia Tanzania katiba mpya na ya kidemokrasia, atakayetekeleza ndoto ya tume iliyoundwa na Rais Mwinyi mwaka 90 na kuongozwa na Jaji Mkuu Francis Nyalali. Tanzania inahitaji katiba mpya. Asipofanya hivyo, atakuwa amepoteza hiyo fursa ya kihistoria. She will have herself to blame.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Lissu. Jamani, sasa tumefika muda wa tutauliza maswali. Mheshimiwa Lissu, kipindi ukiwa unajibu swali la mwisho, naomba utatupa tu comment kinalomtokea Mheshimiwa Mbatia na Joseph Selasini.
Itakuwa comment yangu itakuwa ni fupi sana kwa sababu sina facts za kutosha juu ya kinachoendelea. Sina facts za kutosha. Kwa comment yangu itakuwa fupi sana na iko hivi: niliposikia naibu msajili amezungumza kwamba uamuzi wa kumtoa Mheshimiwa Mbatia ni sahihi na alishiriki kwenye hicho kikao, alialikwa. Mimi binafsi ninaamini kwamba huo mgogoro wa NCCR ni mgogoro wa kupandikizwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kama ilivyokuwa kwenye mgogoro uliopandikizwa CUF miaka ile ili kumwondoa, kumnyang'anya Maalim Seif chama cha wananchi CUF, na kama ambavyo msajili amefanya kwa vyama vingine vidogo vidogo viwili au vitatu. Ni mgogoro wa kupandikizwa. Hiyo ndio comment naweza kuifanya purely based on the fact kwamba msajili ameshachagua upande, ni ukichunguza yuko nyuma yake.
Na nakushukuru Mheshimiwa Lissu. Ado Zemani Zeni Baraka. Ado Zemani Zeni Baraka. Ado.
Swali langu la kwanza ni hili: kwa nini unafikiri siku hizi Western media outlets hazikutafuti tena? Je, ni kwamba wameshaona kwamba sera zenu hazina mpango kabisa, au wameona kile ambacho...
Na, nani amekuambia hazinitafuti bwana Ado?
Tuende taratibu basi, maswali kwanza utajibu yote kwa pamoja. Je, unadhani kwamba kile ambacho walikuwa wanakitaka sasa wanaona Mama Samia anakifanya na wanaridhishwa na utendaji wake? Hiyo namba moja. Namba mbili, Dr. Slaa juzi alikuwa na sisi hapa na bahati nzuri Msigwa alikuwepo na namuona hapa Msigwa yupo, Lema alikuwepo na Dr. Slaa alisema kwamba yeye kabisa hakumtaka Edward Lowassa. Sasa leo tena unakuja kuambia umma huu kwamba Slaa ndo alikuja kukuambia wewe kwa habari ya Lowassa. Sasa kati ya wewe na Dr. Slaa yupi unadhani ambaye ni mkweli, au mmeamua tu sasa kwa sababu leo Dr. Slaa yupo avikwe kitu ambacho sio cha kwake? Kwa kumalizia kabisa, mama amekupa kiinua mgongo ambacho unasema bahati nzuri kimelipa madeni yako, na leo kwa mara ya kwanza nimekusikia unataka kurudi nyumbani mapema. Huoni kwamba ni muda mwafaka umefika sasa, pamoja na kuongea hapa Clubhouse, wewe umekuwa mzee wa kutweet sana, ukatweet hata kumshukuru mama kwa kile ambacho kimefanyika, lakini pia wakati unatibiwa ndugu Lissu, tulikuchangia sisi wananchi wengi, na sasa umeambiwa upige hesabu ya pesa ambazo zimetumika kwenye matibabu yako. Huoni kwamba pesa hizo ambazo utakazopewa zitumike kama gesture kwenye kuleta maendeleo kwenye ile jimbo uliloliacha, badala ya kuwaza wewe peke yako tu mambo yako binafsi kama ambavyo umewaza vitu vingine ambavyo sasa vinakuja kwako moja kwa moja. Madeni umeshalipiwa, lakini kwenye hili ambalo wananchi walihusika kuchangia matibabu ya Lissu, huoni kwamba pesa hiyo ikija sasa ikasaidie watu wa kule Singida, ili sasa watu wa kule Singida nao waweze kufaidi sasa matunda, kwa sababu hata ukisema uchukue wewe hii pesa itakuwa ni kama malipo dabo hivi.
Kaka Kakado, Kakado, maswali yakiwa mengi anaweza akayakumbuka kweli, maswali matano manne.
Na mwisho kabisa, naam, Okay, basi hayo kwanza, alafu nitaendelea na mengine, tuendelee, lakini nashukuru sana.
Ya sasa tufanye hivi Kakado, jamani, naomba niweke utaratibu mzuri kwamba tuulize maswali mawili mawili zeni ili tujirudirudie mara kwa mara. Tuulize maswali mawili, Mheshimiwa Lissu akijibu, anakuja mtu mwingine anauliza maswali mawili ndio kujibu, lakini pia tuulize maswali ambayo yako moa katika kuweza kujenga na tukumbuke tu kwamba labda kuna vitu vingine vinakuwa sio hisani, mtu kulipwa mshahara wake au kulipwa stahiki zake sio hisani. Nilikuwa na Kakado utakuja baadaye kwamba Mheshimiwa Lissu labda akujibu yale maswali matatu ya mwishoni ambalo uliongelea kuhusu awe yeah?
Ji- Ji- Jimmy, sawa, usimtetee usim- usimtetee Mheshimiwa Lissu, kwani ni jambo la kawaida. Mimi najua moyo wake, wala hiyo pesa hana shida nayo. Ndio maana nimeuliza, kwa sababu hapa anaweza akatoa statement tu kwamba hiyo pesa ataipeleka huko. Kwa hiyo usio kadhani kwamba mimi nasema sio haki yake. Karibu Mheshimiwa Lissu.
Mheshimiwa Lissu, karibu.
Kaka Ado, kwanza wewe hujui chochote juu ya mahitaji yangu ya pesa, kwa sababu hunifahamu, angalau mimi sikufahamu, hujaniuliza nina shida gani. Kwa hiyo kusema kwamba pesa hiyo hana shida nayo, unajuaje? Unanizungumziaje? Tumekutana wapi ukaniuliza hiyo habari ya pesa, nina shida au sina shida? Nijibu maswali yako uliyouliza. Swali la kwanza, nikumbushe swali la kwanza linasemaje? Manake siandiki, ukiuliza maswali mengi na nasahau.
Kwa nini unafikiri siku hizi huitwi tena na Western media, media outlets?
Asante, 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 asante sana, asante sana.
Mm.
Kwanza kwenye hilo ungeniuliza kama nimeitwa au siitwi, ndio ungekuwa na haki ya kuuliza hivyo. Ukweli ni kwamba ukweli ni kwamba nafanya interview na vyombo vya habari all the time, all the time. Kwa hiyo ukisema kwamba siitwi, hujui, unanifahamu? Nimetoka kwenye ziara ya zaidi ya mwezi mzima, nimekuwa barabarani, natembea nchi mbalimbali. Nimetokea Afrika Magharibi wiki iliyopita, tembelea nchi tatu. Nilikuwa Spain, nimekwenda Ujerumani mara mbili. Niko bize na ipo kuzungumzia masuala ya Tanzania. Kwa hiyo sasa wewe kwa sababu hufahamu, unafikiria nimedoda. Ungeniuliza kwanza, unanifahamu? La pili ni swali gani linalohusu Dr. Slaa?
Hilo la kwanza hujajibu vizuri. Nasema je, huoni kwamba ule mvuto uliokuwa nao sasa umehamia kwa Mama Samia ambaye sasa mambo anayoyafanya anamaliza hoja zenu zote. Hiyo ilikuwa ni bii yake hiyo, hujajibu.
Nimekwambia natafutwa na vyombo vya habari na taasisi za kimataifa na serikali na wakilishi wa serikali zao all the time. Kwa hiyo hiyo habari ya kwamba mvuto hayo ni ya kwako tu,
Kwa hiyo vyombo vya habari vinakutafuta Mheshimiwa Lissu, mnaongea siri, dunia haijui.
sawa sawa. Oh yes, nasema sasa mimi si ndiye nayejua bwana, mimi si ndiye nayejua.
Kwa sasa sasa umekuwa ni msemaji wa ndani tena, sio wa nje, ni private speaker. Mm?
Nasema mimi ndiye nayejua, sio wewe. Hata wakati ule nimezungumza, nimeenda kwenye BBC, nilikuwa naenda kila siku. Kwa taarifa yako basi, kwa sababu hujui kwa taarifa yako basi nilikuwa niende Uingereza wiki iliyo nani mwezi uliopita kwa ajili ya nani ya kipindi kingine na nani na kwenye hard talk nyingine. Hiyo ni kwa taarifa yako tu, eh, unanifahamu?
Ukawa unashughulikia posho au? Mm. Basi hiyo taarifa nimeipokea. Swali la pili, Bwana Lissu.
Sasa swali la pili linahusu Dr. Slaa.
Naam.
Hili la Dr. Slaa nililisema mara ya kwanza mara tu baada ya Dr. Slaa kutangaza kwamba amejiuzulu Chadema, nafikiri ilikuwa Novemba 2015. Kama wewe hufahamu, too bad. Nilisema baada ya ule mkutano wake Ulioandaliwa na Mwakyembe pale hotelini Serena, ilikuwa Serena whatever. Eh? Sasa kwamba huyu Dr. Slaa ndiye aliyemleta Lowassa Chadema, unanifahamu? Kwenye mazungumzo,
Ilikuwa ilikuwaje kikao siku ile kilichelewa kikafanyika saa 9?
Ngoja,
Inasemekana mlikuwa Slaa
Kaka Ado, unaweza
amen.
anabembelezwa kuanzia asubuhi.
ukamwacha Mheshimiwa Tundu Lissu amalize kujibu.
Sasa ni subiri sasa nikueleze, usijue kuliko wahusika sie, unanifahamu eh? Mimi nimefahamu habari ya ujio wa Lowassa, niko jimboni kwangu, kanipigia Dr. Slaa mwenyewe jioni, kaniambia njoo kesho, tuna mkutano wa kamati kuu saa 4. Nikaanza safari saa 12, saa moja moja kutoka Singida kuja Dar es Salaam. Usiku wakati niko njiani, akanipigia simu kunieleza habari kwamba Lowassa analetwa Chadema, chama kimeuzwa. Unanifahamu?
Nakufahamu.
Nikasafiri usiku ule, nimefika Dar es Salaam alfajiri. Kabla sijafika nyumbani kwangu nikapigiwa simu na mwenyekiti. Mwenyekiti akanipigia simu, akaniambia, Mheshimiwa Lissu, kwa nikaambia ndio naingia mjini. Akaniambia njoo nyumbani kwangu. Nikaenda nyumbani kwake, sikuenda nyumbani kwangu, nikaenda nyumbani kwa mwenyekiti Kawe Bridge pale karibu na Mlalakuwa pale. Nimekwenda asubuhi ile, nimemkuta mwenyekiti, Dr. Slaa na Gwajima, Askofu Gwajima, watu watatu. Kumbuka nimezungumza na Slaa usiku, nikakuta kinachoendelea pale, Dr. Slaa amegeuka. Kulikuwa na mpango wa kwenda kwa Lowassa ili kumchukua Lowassa tuende kwenye kikao, anakataa, anasema hataki kwenda kwa Lowassa. Na kwenye mimi nikaa mtu wa nne, mazungumzo ya pale,
Lissu samani, kwenye simu Slaa alikuambia chama kimeuzwa, lakini pale kwenye kikao tena unasema amegeuka pale nyumbani kwa Mbowe. Mbona kama na wewe tena unapingana ulichokiambia mimi?
Ado, sikilize kwanza, unafanya contradiction.
Ah, ah,
Sikiliza kwanza.
Ado, Ado, Ado tafadhali.
this is cross examination.
Ado, kaka Ado tafadhali sana, tafadhali sana. Na kuomba radhi kwa
Jamani, Lissu ni mwanasheria, hahitaji msaada wenu.
Sawa, sikia
Sawa kaka Ado.
Amesema alipigiwa simu na Slaa.
kwanza, watu tunasikiliza.
Wewe mbona unaongea kama mkulima kutoka Karagwe?
Kwa hiyo unaposikiliza, kaa usikilize.
Kaka Ado tafadhali sana. Kwa kuwa mheshimiwa anajibu, basi tumpe nafasi mheshimiwa ajibu aweze kumaliza. Sasa kabla hajamaliza ukiingilia kidogo inakuwa ni changamoto. Tafadhali sana. Karibu mheshimiwa Tundu Lissu, endelee.
hawa hawa vijana wa kutumwa hawa wana shida sana, lakini acha nielezee kwa sababu ni vizuri nikaelezea. Sasa mimi nikawa mtu wa nne. Ubishi mkubwa ni kwamba Dr. Slaa ameghairi habari ya Lowassa, hataki kwenda nyumbani kwake. Kulikuwa na makubaliano apparently wampitie saa 4 ile waende kwenye kikao Bahari Beach, na mwenyekiti akaniambia Dr. Slaa anakataa sasa, wakati yeye ndiye aliyeongoza majadiliano yote ya kumleta Lowassa kwenye chama. Haya maswali anayouliza ya kwamba Lowassa analeta kitu gani kwenye chama, kuna neno lake alikuwa analipendapenda sana eh? Kuna term moja alikuwa anaipenda sana nini eh? Kuna neno moja hivi nitalikumbuka eh? Sasa wewe ndio umezungumza na Lowassa na watu wake, wewe ndio uliongoza vikao vya Chadema na yeye, mmekubaliana, mmekuja kutuambia tumekubaliana, tukautengeneza na mkutano wa kumkaribisha. Sasa unaleta nini? Unageuka. Ndio mazungumzo niliyoyakuta kwa mwenyekiti, tukavutana pale. Kikao kilikuwa kifanyike kianze saa 4 Bahari Beach. Tumekwenda Bahari Beach karibu saa 12, watu wametusubiri Watu wanne tunavutana juu ya kitu gani kifanyike. Kwa nilichokijua mie siku hiyo ni kwamba kumbe ni mimi peke yangu tu ndio nilikuwa sijui. Nilipofika Bahari Beach, okozi wa kina Msigwa hawa na wengine, nilikuta kila mtu alikuwa anajua mazungumzo yaliyokuwa yamefanyika siku za nyuma. Na nikaja nikauliza hivi, kwa nini mimi nilifichwa? Wewe Dr. Slaa ndio alikuwa anaambia watu kwamba mkimuingiza Lissu kwenye hili ataharibu kila kitu, hatakubali. Kwa hiyo Dr. Slaa ndiye aliyeongoza timu ya Chadema iliyojadiliana na Edward Lowassa, aliongoza mazungumzo yote. Dr. Slaa ndiye aliyeniambia.
Mheshimiwa, nikukumbushe alikuwa anauliza kama ni asset au liability.
Amen, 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 amen. Alikuwa anauliza asset or liability. Mwenyekiti anamwambia tuambie wewe, wewe ndio umezungumza naye, wewe ndio umezungumza na yule alikuwa mwakilishi wake Balozi Bandora, eh? Unatuuliza sisi asset or liability wakati wewe ndio ulikuwa unaongoza timu yetu, unanifahamu? Sasa finally tulipoenda kwenye nani, kwenye kamati kuu Bahari Beach, kwa sababu kila mtu alikuwa anajua, watu walikuwa wameshirikishwa. Dr. Slaa alibaki peke yake, alibaki peke yake. Na mimi nigundua, nikuta kila mtu alikuwa anafahamu, kila mtu amekubali. Nikauliza what is it? Why is this? Nikapewa taarifa, lakini taarifa ya kwanza niliipatia kwa Dr. Slaa. Sasa mengine ya kitu gani kilibadilisha msimamo, haya na sipendi kuyazungumza hapa, lakini muulizeni kama hakuongoza timu ya majadiliano ya Chadema kwenye mikutano yote na timu ya Lowassa, muulizeni nani aliye basically nani aliye introduce idea ya Lowassa kuja Chadema, kwa sababu nilichoambiwa kwenye hicho kikao cha watu wanne, Dr. Slaa mwenyekiti, Askofu Gwajima na mimi, ni kwamba idea ya Chadema kuja nani, Lowassa kuja Chadema, Dr. Slaa aliipatia kwa Gwajima, ndio akampelekea mwenyekiti. Ilianzia hapo, ndio akaongoza majadiliano. Sasa hayo yaliyokuwa akabadili msimamo mwishoni kabisa. Hayo pengine sio ya kuzungumza hapa,
Asante sana Mheshimiwa Tundu Lissu.
na mpaka aliendaje Canada, alipataje ubalozi na vitu kama hivyo. Tusifanyane wajinga.
Mheshimiwa Lissu na Mheshimiwa Slaa pia aliongea mengi.
Swali langu la mwisho nadhani eh,
Mojawapo alisema Kakado samani, kuna swali la mwisho.
Swali la mwisho lilikuwa nini?
Swali langu la mwisho ilikuwa ni kwamba wakati unatibiwa, jamii ya Tanzania na kimataifa walikuchangia matibabu.
Amen, amen.
Huoni kwamba ni wakati mwafaka umefika wa kufanya gesture hiyo, pesa ambayo umeiomba kwa mama sasa ikatumike kuleta maendeleo jimboni? Lakini pia kwa nini unashindwa kuujulisha umma kwamba tayari umeshapewa kiinua mgongo mpaka tu, kwenye maswali tumeubanabana hapa ndio umesema? Kwa nini vitu vizuri vikifanyika mnashindwa kuja in public? Yaani nyinyi ni kupinga tu, ndugu Lissu. Mbona tunayajua mazuri yenu na tunayasema, na nyie mazuri ya mama myaseme kwamba sasa mama amemaliza mchezo.
Kwanza kaka Ado, usitoke mapovu sana. Mimi ndiye niliyesema tuliyoyazungumza na mama. Mimi ndiye niliyesema kwamba passport imekamilika ya mwenyekiti, mnayafahamu. Mimi ndiye nimesema sasa, kwa sababu ningenyamaza vile vile. Mimi ndiye niliyesema kwamba in fact na hili la juju na hili amelifanya imetoka kwangu, unanifahamu? Imetoka kwangu kwa sababu hakuna siri yoyote ya mambo ambayo Nilizungumza naye, unanifahamu? Hajafanya fadhila, hajafanya fadhila, ametekeleza matakwa ya sheria ambayo yalipaswa yatekelezwe Juni 2019, ameyatekeleza sasa hivi, na nimesema hili la matibabu hilo hajalitekeleza bado, lakini nimesema vile vile kwamba amesema atalifanyia kazi, niandike barua. Nimeandika barua, nakamilisha nyaraka, nitapeleka. Nilitibiwa kwa michango ya umma, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa, lakini ni wajibu wa kisheria wa serikali kulipa gharama za matibabu. Azilipe hizo fedha, halafu tuulizane tunazifanyaje? Nanifahamu? Usiniambie kwamba tuziamulie sasa hivi. Hatuwezi tukaziamulia sasa hivi, hazijalipwa, azilipe. Kuna fedha ambazo sio za gharama ya matibabu, kuna fedha za kujikimu, nazo ziko kwenye sheria na kwenye taratibu. Kwa hiyo zikilipwa, tashukuru, tashukuru, lakini si fadhila, ni haki ya kisheria ya mbunge, haki iliyowekwa kwenye sheria. The fact kwamba tunajadiliana leo miaka 5 baada ya wao kupaswa kulipa hii hela, halafu bado wanasema ni shukuru, inaonyesha jinsi gani ambavyo tumeondoka kufikiria juu ya haki, tunafikiria juu ya kufadhiliwa tu, tunafikiria kama ombaomba tu, ombaomba. Shukuru, shukuru hata kwa kile ambacho sheria inasema ni haki yako. Attitude ya aina gani hiyo?
Haya, Lissu Mboya na lini mwenyekiti?
Na, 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 nakushukuru sana Kakado, nakushukuru sana kwa maswali yako mazuri kwa Mheshimiwa
Maana miaka 15 sasa.
Jimmy, Jimmy, libe hapa
Lissu. Yes.
Kaka Jimmy, nilikuwa na swali kidogo kaka Jimmy, na mimi nitaka
kuna kitu
Yes, jamani, yes, sasa kila mtu atauliza swali.
nimuulize, nitaka ni
Jimmy, libe kuna kitu nataka niongee kidogo kwenye hii swala la matibabu kama ndaruhusu.
Tuomba tumute mic.
Mwache ameshajibu, kwani aongee vipi tena jamani? Swali lingine hata ila
Kaka kaka Jimmy
Kakaribe karibu,
kusema Mbowe.
kaka
Moderator Jimmy na
Kakaribe karibu, Kakaribe karibu, Kakaribe tafadhali.
Jimmy nilikuwa
Dakika 2 tafadhali.
Dakika moja tunashukuru. Sitaki kutoa ufafanuzi wowote, ila nataka niweke mawazo yangu tu hapa, kwa sababu katika michango ya matibabu ya Lissu mimi mwenyewe nilimchangia kama Mtanzania mwenzangu aliyokuwa ameumia. Na katika ule mchango watu tulitoa kwa sababu tulikuwa tumeguswa na tulikuwa hatuna makubaliano yoyote kwamba pindi Lissu akija kulipwa fedha zake za matibabu, aidha azirudishe au azipeleke jimboni mwake. Sasa ikija hoja ya kwamba Lissu apeleke fedha za matibabu jimboni mwake, mimi natoka Mbarali, nitataka azipeleke kwangu. Kwa hiyo sidhani kama Mheshimiwa Lissu anaweza kuwa obligated kuzipeleka zile pesa jimboni kwake. Akizipeleka kwake, mimi wa Mbarali nataka apeleke kwangu. Kwa hiyo nafikiri at the end of the day yeye mwenyewe ataamua nini afanye. Nilisema niliweke hilo sawa. Asante sana.
Ya, na jamani tukubaliane kwamba Mheshimiwa Lissu alipitia kipindi kigumu sana na watu wengi tulilaani. Kwa hiyo si tuwe tuwe
Kaka Jimmy,
tume tu, ama mambo mengine sio kuliko yani kulipa sio fidia zake za gharama haiwezi kurudisha kile hali ambayo ilimtokea.
Mola naomba kidogo.
Kwa hiyo tuwe na ubinadamu. Nilikuwa nataka tu kaka Mola kaka, Zemani uliuliza swali Zemani Zemani zeni kaka Mola sijakuita wewe, labda kama unisikii.
Ah, asante sana, asante sana kaka Jimmy. Ne, ne, ne.
Nashukuru sana Jimmy.
Alafu Jimmy, nilikuwa naongezea Tundu Lissu kurudishiwa zile pesa sio compensation ya maumivu yake, lazima tulielewe hilo jamani.
Ya tusifanye kama ni big deal sana, yaani mtu kurudishiwa pesa yake ya matibabu sio big deal na wala sio hisani, ni haki yake ya msingi na haiwezi ikairudisha hata ile robo ya madhila aliyoyapata. Kwa hiyo yani mimi na Mheshimiwa Tundu Lissu kwa sababu yeye alitaka aligombea urais, Tumbane hapo sasa. Mheshimiwa Rais, wewe utafanyaje kwenye maji? Ulikuwa ungefanyaje? Tujikite hapo sasa, atuambie bwana, nilikuwa na mpango huu TANESCO labda ningebinafsisha, ningefanya hivi. Tuulize hayo maswali hayo sasa, ndo tutajua kwamba Mheshimiwa Rais angetufaa. Lakini sasa maswali imeenda imerudi, anyway, lakini sasa ndo maswali yetu ambayo Zemani, karibu zeni Baba King, zeni Mola.
Nashukuru sana ndugu Jimmy kwa kunipa nafasi. Mi swali langu kwa Mheshimiwa Lissu ni hili lifuatalo kwamba mwaka 2020 wakati akitafuta ridhaa ya chama chake kugombea urais alishindwa na ndugu Lazaro Nyalandu kwa kura ndani ya kamati kuu ya chama chake. Sasa kwa kitendo hiki cha viongozi wa kamati kuu ya chama chake kumkataa, hadhani kwamba viongozi wake wenzake wa chama katika kamati kuu hawakuwa na imani kwamba anaweza akawa kiongozi mzuri wa taifa letu? Na je, amewahi kujiuliza na kutafakari kwa nini viongozi wenzake wa Chadema walimwona hatoshi kuwa mgombea kwa niaba ya chama? Asante.
Mheshimiwa Lissu, karibu.
Asante bwana. Hawa watu hawa vijana hawa wana shida sana. E, wa, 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 wa kwenye kamati kuu wajumbe walikuwa wanapiga kura ya preference ya unapigia kura wagombea, nafikiri walikuwa saba kama sikosei. Kwa unapiga kura huyu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, kwa idadi ya waliokuwepo. Haikuwa kura moja mgombea mmoja, and then zile kura zinaangaliwa zinachanganywa, huyu aliyepata kura ya kwanza kwanza mpaka ngapi ni nani na vitu kama hivyo. Halafu hizo preferences zinapelekwa kwenye baraza kuu na kwenye mkutano mkuu. Ninavyokumbuka Lazaro Nyalandu alipata kura kama sikosei, mchungaji Msigwa atanisaidia, alikuwepo, alipata kura 28 kama sikosei. Mimi nikapata kura 25, 25 au 26, kulikuwa na tofauti ya kura kama tatu hivi na majina yote yale yakapelekwa kwenye kamati kuu, kwenye baraza kuu na baadaye kwenye mkutano mkuu. Mkutano mkuu ndio uliopiga kura ya kuamua nani awe mgombea wa chama. Nanifahamu? Sasa bwana kaka uliyeuliza swali ndivyo ilivyokuwa. Kulikuwa na hizo kura za preferences. Lazaro alipata kura 28 kama sikosei, mimi nikapata kura 25 nafikiri. Majina yakapelekwa kwenye mkutano mkuu. Kwenye mkutano mkuu nafikiri sijui, labda utueleze wewe kwa sababu unafuatilia haya mambo, utuambie kwenye mkutano mkuu ilikuwaje. Kwa kifupi ni hivi, hizi hoja hizi za ulikataliwa na ni hoja nyepesi sana, ni hoja nyepesi sana. Sidhani kama zina kusaidieni kwa chochote, kwa sababu unafahamu kwamba nani aliyechaguliwa overwhelmingly na wanachama wa Chadema kuwa mgombea. Hivi hoja hoja Lazaro Nyalandu sijui nini ni hoja za kujifurahisha tu. Tuendelee.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Lissu. Jamani, nani mwingine mwenye swali? Kaka Mola, karibu kaka Mola.
Ah, uliniambia mimi Jimmy.
Asante, asante sana kaka Jimmy.
Na kaka Baraka ndio kaka Baraka, samani. Karibu kaka Baraka. Kaka Baraka karibu, zeni kaka Mola. Kaka Baraka.
Asante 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 Jimmy. Ndugu yangu Tundu Lissu, Kwa sasa una uzoefu mkubwa sana kwenye siasa za Tanzania, lakini ni mkubwa zaidi ndani ya Chadema. Na chama kina strengths na weakness. Kwako unaiona Chadema ina udhaifu gani kisiasa? Swali la pili, kwa siasa za Tanzania mpaka sasa tuna chaguzi kuu sita na chaguzi za nafikiri za ndogo ni nyingi na katika hizi chaguzi zote sita, kila uchaguzi ukiisha, wapinzani wanadai tumeibiwa kula, lakini ukija uchaguzi wanashiriki. Ni kitu gani Tundu Lissu kina ambacho umekiona kwamba haiwezekani kuitoa CCM madarakani, bali tu tuwe yani tunachagiza uchaguzi kwa sababu huko ni kama vile mnachagiza tu uchaguzi uende. Na kwa sasa unaamini ni kitu gani kinaweza kikamfanya Rais Samia kuondoka madarakani? Swali la mwisho kabisa, kwa yale yote uliyoongea juu ya TCD, je, unaamini Zitto ni wakala wa Ikulu au serikali?
Asante. La mwisho sitalijibu kaka. Hilo la Zitto na nini hilo naomba nisilijibu. Yanayohusu udhaifu wetu kama chama, hakuna chama cha siasa ambacho hakina madhaifu yake. Hakuna chama cha siasa cha aina hiyo katika dunia hii, kama ambavyo hakuna binadamu asiyekuwa na madhaifu yake katika dunia hii. Hakuna. Na sisi kama chama tutakuwa na madhaifu yetu, pengine tumekuwa na mapungufu makubwa katika kupata wagombea wa kutosheleza nafasi zote zinazogombaniwa na wagombea wenye uwezo wa kushinda katika kila nafasi ambayo inagombewa. Nafikiri kuna issue hapo. Ukiangalia katika historia ya chaguzi zote ambazo Chadema imeshiriki, hakuna uchaguzi hata wa 2020 ambao tuliweka wagombea wengi sana, hakuna uchaguzi ambao tumeweza kujaza nafasi zote zinazogombaniwa. 2020 tulikuwa na wagombea 244 wa ubunge kabla ya engua engua ya tume. Majimbo 20 hatukuwa na wagombea kabla ya engua engua. Engua engua ikaongeza majimbo yakafika karibu majimbo 60 ambayo wagombea hatukuwa na wagombea eventually. Kwenye udiwani hatukuwa na wagombea 201 kama takwimu zangu ziko sahihi, kati ya wagombea 3,956 nafikiri tulikuwa na wagombea 3,400 754, hatukuwa na wagombea 200. Hiyo ni kabla ya wagombea wetu 772 kuenguliwa na wasimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo kuna hiyo ishu kwamba ukiangalia historically kwenye chaguzi zote tumekuwa hatupati idadi ya wagombea wote ambao tunahitaji kuwapata katika nafasi zote zinazogombana. Nafikiri hiyo ni weakness ambayo inaonekana unaweza ukaithibitisha kwa ushahidi wa nini wa nyaraka. Madhaifu mengine ni ukosefu wa rasilimali. I can tell you kwamba uchaguzi ni biashara ghali sana. Uchaguzi ni mchakato very expensive. Hata pale ambapo huhitaji kuhonga, sisi huwa hatuhongi, lakini bado gharama za uchaguzi ni kubwa na zimekuwa kubwa kuliko uwezo wetu, na matokeo yake ni kwamba Effectiveness ya campaign inakuwa affected. Sasa yapo mengine ambayo mtatuambia nyie, mimi makubwa nayoweza kuyaona ni hayo.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Lissu. Jamani, kaka Mola karibu.
Swala langu la pili hajalijibu Jimmy.
Moderator akitoka kaka Mola tafadhali.
La pili lilikuwa linasemaje bwana?
Okay, jamani, maswali yawe ma,
Nasema kwamba udhaifu wa siasa za Tanzania hasa ikichukuliwa kwamba tuna chaguzi kuu sita ndio.
Aha, asante, asante, asante. Hilo ni swali muhimu sana, muhimu sana, na nafikiri tatizo kubwa la siasa za kiuchaguzi za Tanzania ni ile ambayo niliisema mwanzoni kwamba hatujaweza kutatua tatizo la msingi la kidemokrasia ambalo tulipaswa na ilipendekezwa tulitatue tangu mwaka 91. Hatuna mfumo wa kidemokrasia wa uchaguzi. Tumekuwa tunapambana kwenye chaguzi tukiwa tumefungwa mikono nyuma, halafu tunapambana na CCM ambayo sio tu ina wagombea wake yenyewe, lakini tunapambana na tume, tunapambana na jeshi la polisi, tunapambana na mfumo mzima wa kiserikali kwa sababu hatujatengeneza mfumo wa kuhakikisha kwamba uchaguzi unakuwa huru na wa haki. Na hiki ambacho nakisema mimi kimesemwa vile vile na waangalizi wa chaguzi zetu tangu mwaka 95. Mimi bahati nzuri ni mwanafunzi wa chaguzi za Tanzania na nasoma sana maswala ya chaguzi za Tanzania. Wale ambao wameandika juu ya chaguzi za Tanzania, vitu ambavyo vimejitokeza kila uchaguzi ni kwamba mfumo wa uchaguzi hauko huru tu, kuanzia tume mpaka hii machinery inayoendesha uchaguzi kwa wakurugenzi na watu wa chini yao, wote wale hawako huru. Sheria zetu za uchaguzi na sheria za uchaguzi ziko nyingi tu, ziko karibu tano sita hivi, zinaegemea upande mmoja. Taasisi za kiserikali ambazo zinatakiwa ziwe independent kwenye mchakato wa uchaguzi zote zimekuwa haziko huru. Ni majeshi ya polisi, ni usalama wa taifa, ni migambo, ni wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa. Hii system nzima ni system ambayo haiko independent kwenye uchaguzi. Sheria zetu zingine zinazohusu zenye impact kwenye chaguzi, lakini impact yake sio ya moja kwa moja, vile vile zinatengeneza mazingira ambayo chaguzi inakuwa sio huru.
Washa taa.
Haya ni mambo ambayo yameandikiwa na watazamaji wa chaguzi zetu kila uchaguzi including huu wa nani wa uliopita ambao ndio ulikuwa wa hovyo kuliko zingine. Sasa tunatokaje? Tunatokaje katika mazingira haya? Tunarudi kwenye tatizo la msingi, tatizo la demokrasia. Bila katiba mpya ya kidemokrasia itakayobadilisha muundo wa taasisi zetu, itakayobadilisha power structure ya institutions zinazohusiana na uchaguzi, itakuwa vigumu sana kuwa na chaguzi huru na za haki. Ndio maana tunazungumza tutengeneze katiba mpya itakayobadilisha taratibu za kitaasisi zote, especially kwa sababu ya unazungumzia uchaguzi, zitakazobadilisha mfumo wa uchaguzi.
Tusipokuwa na mfumo mpya wa kidemokrasia wa uchaguzi, haya matatizo yatakuwa makubwa zaidi. 2020 imetupa fundisho ambalo halikuwepo 2015. Ukisoma hata commentators walioandika juu ya 2020 wanasema 2020 ulikuwa ni uchaguzi like no other katika historia ya multi-party elections katika Tanzania. Kwa jukumu letu ni hilo, katiba mpya itakayoleta mfumo mpya wa kidemokrasia wa uchaguzi.